Jamani, asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Mungu awabariki.
Inuka sasa.
Asanteni sana jamani.
Hii changamoto.
Familia ya Batista Mtewele, mkazi wa mtaa wa Kihesa, halmashauri ya mji wa Njombe, imenusurika kifo mara baada ya nyumba yake kuungua moto, huku chanzo cha moto huo unaotajwa kuanzia katika chumba cha kulala kikiwa hakijulikani. Baadhi ya mashuhuda wa ajali ya moto wamesema walianza kuona moshi juu ya nyumba majira ya saa 2 asubuhi, huku familia hiyo ikiwa imeshatoka kuelekea kazini na kulazimika kukutana ili kuendelea kudhibiti moto huo. Bwana Mtewele amefanikiwa kurudi nyumbani kwake mara baada ya kupigiwa simu na kukuta majirani kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji wakiwa wamekwisha fanikiwa kudhibiti moto huo ulioteketeza baadhi ya vitu katika sehemu ya nyumba yake.
Baba, kwa kweli hali hii ni mara yangu ya kwanza kutokea. Nimepigiwa simu nikiwa kazini, naambiwa nyumba inaungua. Nafika hapa nakuta kweli majirani wameshazima moto, tuko kwenye hatua za mwisho. Kwa kweli nawashukuru majirani zangu kwa ushirikiano wao. Kweli nawashukuru, hakuna kitu ambacho naweza kusema labda kimeharibika fanya nini? Wameokoa maisha. Nawashukuru sana majirani. Mungu awabariki. Kwa kweli kazi imefanyika vizuri. Na nilikuwa nikija huku, nikitoka zangu huko mjini nakuja huku, nasikia king'ora kinapiga huku, kinacho najua kinafuata tukio hili hili. Na shuna wazima moto nao wameonyesha ushirikiano. Ingawa hadi sasa sijaona, lakini najua wapo tayari hapo nje, mimi nimetingwa ndani. Shughuli zimeendelea vizuri, moto umezima saizi. Kwa hiyo tunaangalia angalia tu baadhi ya vitu vilivyoharibika, tunaweza kuweka vipi vilivyosalimika, ndio kama hivyo mnavyoona. Kweli humu ndani vitu vyote vimeteketea. Sikioni kilichopona. Vitu vyote vimeteketea.
Mimi balozi nisingeweza bila nyie. Kwa kweli mimi nawashukuru sana, tumesaidiana kufanya kazi hii. Pia naenda kwa zimamoto. Huwa mara nyingi sana huwa tunasema jamani, hawapo shapu, hawapo shapu, lakini kwa leo mimi mwenyewe nimeshuhudia. Ila kwa kweli ni swala la hilo barabara. Mimi nilijua labda sio barabara, walikuwa wamefanya nini? Wamepotea njia. Lakini inaonekana kweli kwa nini barabara? Maana tumesikia kabisa king'ora kinapigwa huko. Hasa na mimi nakimbia, uwezo kashindana na nini? Na gari. Mpaka limefika kule mimi mara king'ora kikazima. Sielewi gari liko wapi. Nikaamua nifanye nini? Nirudi. Kwa kweli tunawashukuru kwa ushapu wenu, muendelee kuwa hivyo hivyo.
Kwanza tunamtanguliza Mungu, tunashukuru kwa sababu tatizo tumeshaokoa. Hali imekuwa sio mbaya sana, baadhi ya vitu tumeviokoa. Ambacho nilikuwa nataka nikizungumzie mimi kama mimi, cha kwanza ni miundombinu ya barabara. Cha pili, shirika la umeme liwe makini, kwa sababu kwa mfano hili wiki lote lilikuwa na matatizo sana, changamoto za umeme. Umeme ulikuwa unawaka unajizima, unawaka unajizima, lakini wamehangaika baadhi ya vipengele, wamewahi tatizo, wamesolve, lakini kwa sisi kama sisi hatuwezi kujua kama hili tatizo lilikuwa limeisha kweli au lilikuwa bado halijaisha, kwa sababu taa, kuna baadhi ya nyumba nyingine taa zimeungua, redio zimeungua kupitia na hitilafu iliyokuwepo. Cha pili, tunasema miundombinu ya barabara yetu, serikali tuangalie kwa upande wa pili, kwa sababu Kihesa sasa hizi cha kwanza ipo kata Njombe mjini, lakini miundombinu ya barabara haipo. Halafu tunaitika kata Njombe mjini. Haina haja ya kuitika kata Njombe mjini kama miundombinu ya barabara haipo. Tuna zahanati yetu sasa tunaijenga. Kifuku mvua zikinyesha, ukipiga simu gari ije ibebe mgonjwa huko, barabara hazingiriki.
Hili limeongelewa tu ni la umeme, lakini hata moto ni hatari sana. Tuendelee kuwa waangalifu kwa majumbani, hata watoto jinsi tunavyowaacha. Hem, tuwaelimishe na watoto huko nyumbani. Kuna watoto wengine ni watundu, aenda kutest huko kwenye swichi za umeme huko. Mtoto hujui nyumbani anamiliki simu, hamiliki simu, lakini wewe ukiondoka anachaji simu. Ameacha mazingira gani nyumbani? Tuwe makini sana kwenye hili jamani. Tuwaelimishe watoto hata huko majumbani. Pia hem tuangalie na hizi barabara. Hili nadhani kwa namna nyingine tutashauriana na mwenyekiti wa mtaa na mtendaji, tuangalie ni jinsi gani sasa. Tumezungumza sana jinsi ya kufunga hizi barabara. Tunafunga mno barabara, tutakosa huduma. Mtu unajenga, yani unajenga fence mpaka kwenye barabara. Ukija kushauriwa na jirani unasema huyu jirani ana mdomo sana. Hii haipendezi. Kama leo gari ya zimamoto imeshindwa kufika hapa kwa sababu ya barabara. Kwa sababu wamecheza sana, wametoka sisi tukiwa zahanati kule. Wamekata ikono, wamekuja kurudi hapa juu. Njia haziingiliki, zinaingilikaje sasa? Unashindwa kuja kuokolewa kwa vitu vidogo.
Hebu na sisi wenyewe tuwe wenyeji wa kuliangalia ili tunafanyeje juu ya ufunguaji wa hiyo barabara nyuma hapo. Kwa sababu hapa kuna nyumba hizi za juu, kuna nyumba za kule chini. Hii barabara imefunga kabisa.
Tunasema ili moto uweze kutokea kuna vitu vitatu. Sawa? Kuna hewa ya oxygen, kuna vitu vinavyoweza kuwaka, kwa mfano godoro, sijui karatasi, sijui mbao, sijui nini. Alafu pili kuna chanzo cha nini? Cha nishati, cha joto. Sasa chanzo cha joto kwenye mazingira ya nyumba inaweza ikawa moto, mtoto kawasha kibiriti, sawa? Vyote vyanzo vya moto. Au hiyo shoti ya umeme yenyewe. Sawa? Inaweza kusababisha nini? Moto pale. Tumeelewana? Kwa hiyo ili kupunguza hayo majanga au yasitokee kabisa, lazima tuweze kutenga vile vitu ambavyo vinawaka na visivyo. Kwa mfano kama hapa kuna switch ya umeme kama nilivyowaambia, jitahidi kutoa matilio yote ambayo yapo pale chini. Ile switch ibaki kuwa wazi. Sawa? Na muangalie aina ya vitu ambavyo mnavitunza mule ndani. Sawa eh? Kama ni sehemu moja chagua, kama ni store unaiweka hii ni store yangu. Baadhi ya vitu vyote vile unavyohisi kwamba hivi havitumiki mara kwa mara ila vina umuhimu, unavihifadhi sehemu moja.
Hii ni ripoti ya Ayo TV na miradiayo.com kutoka mkoani Njombe. Na mimi jina langu ni Amiru Kilagalila.